Nimeita kwamba the role church member, the role of church members, ama jukumu la muumini katika kongamano ama katika kanisa, jukumu lake ni lipi? Hayo ndio tulikuwa tunashughulikia jioni ya leo. Mungu akituwezesha kumaliza, tutaangalia jambo lingine kesho, na kama hata tutaweza kutamatisha katika topic hii, the role of our church member, tutakuwa pia tunaendelea kesho, Mungu akitujalia. Lakini natumaini hiyo 1 hour utaitumia vizuri na Mungu atakubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja wote. Tunapoongea kuhusu kujua ama jukumu la muumini katika ama waumini katika kanisa, kuna mambo manne ama majukumu manne ambayo tutakuwa tunaiangalia katika hii topic. Lakini jambo ambalo linajitokeza ni kwamba ama ambalo lazima kila mmoja wetu ajiulize ni makusudi gani Mungu alionayo ama ni utaratibu upi ambao Mungu ameweka ili kila mmoja ahusike, kwa sababu ni vizuri kila mmoja ajue jukumu lake. Kwa hakika, wacha nianze kuambia kwamba nilipookoka, jambo ambalo lililonisumbua moyo wangu sana ni kujua the purpose why God brought me in this world. It has been a disturbing issue, na kwa hakika Bwana amenisaidia sana. Nilikuwa nasoma andiko moja katika Isaya, nasema kwamba neno la Mungu ni kama linakuja kwetu, linashuka mbinguni, yaani ni kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni na kunyunyuzia ama kunyesha katika ardhi, na ardhi inachomoza, tunaona mimea inachomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maandiko yanasema kwamba neno la Mungu halitamrudia bure. Naye anasema katika Nehemia kwamba yuko nyuma neno lake alitimize. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Mungu hatumi neno lake bure. Na hata mchana wa leo ama jioni ya leo, Mungu ana kusudi ni kwa ajili yangu na wewe. Tuko pamoja kanisa? Mungu hawezi kukusanyisha watu wake bure. Lazima kuna sababu. Ndio maana unaona changamoto zinatokea, pingamizi zinatokea. Ni kwa sababu kuna jambo ambalo yule mwovu anataka azuie ili tusipate kupata. Amen. Kwa hivyo katika jambo hili la kujua kila mtu jukumu lake, mara nyingi vile kanisa inavyoendeshwa ama vile watu wanavyohusika katika kazi, mara nyingi sura yenyewe tunaipata, tunajifundisha katika familia zetu. How the families operate teaches us how now to operate in our local churches. Kwa sababu utakuta kwamba sembuse huko mjini unakuta kwamba huwezi jifundisha sana kujukumika, kwa sababu unakuta mjini hakuna shughuli nyingi isipokuwa mambo ya kazi, sana sana kwa watoto. Lakini ukiweka akili zako katika maisha ya mashambani, life in the farm, Ndipo utakapoelewa vile namaanisha kila mtu kuhusika, na lazima kila mmoja ahusike. Hayo ndio makusudi ya Bwana. Kila mmoja anapookolewa anakuja anafundishwa na anaelekezwa vile Bwana anavyotaka kazi ifanyike. Kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nilipokuwa na kuwa, tunapoongea kuhusu kuelewa vile kazi inavyofanyika, tulikuwa mara nyingi tunapangiwa kazi. Mamangu tangu nizaliwe, yeye amekuwa ni mtu wa biashara. Sasa mara nyingi anaenda the near market na angesafiri wakati mwingine kutafuta mzigo, lakini angehakikisha kwamba kama ni karibu anaenda arudi, na imefika pengine wakati wa kupalilia, kila mmoja anatengewa sehemu yake. Unakuwa na kipande chako cha kulima na kupalilia mimea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na atahakikisha kwamba ameangalia kazi hilo ulivyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haitaishia tu hapo kazi ya shamba. Kwanza hata kabla hamjaingia shambani, kwanza kuna mifugo ya kushughulikia. Na usisahau bado nyumba hiyo hiyo ina wafanyikazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baba ameajiri wafanyikazi na watoto bado wako nao wafanyikazi. Mshughulike mifugo, isipokuwa sasa shamba limekuwa ndogo, mifugo ni ile ya zero grazing. Lakini pale zamani ilikuwa ni ile, hata wakati mwingine una wakati wake pale jioni inafunguliwa, unaenda kulisha. Wakati mwingine hata unalisha kando kando ya barabara. Yaani kila mmoja anahusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi unakuta kwamba hizi kazi, yale majukumu ya pale nyumbani yanagawanya kulingana na umri, ama pia wakati mwingine gender. Isipokuwa sisi sasa gender ni moja, watoto wa mama. Kwa hivyo kazi zote twafanya zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mambo ya kuchana kuni, kuna wale wamepangiwa, sababu mambo hayo ya jiko yamekuja juzi, na hata jiko linaweza kuwa hapo, lakini ile ya mawe tatu ndiyo mliozoea. Kwa hivyo mkachane kuni, ama pengine kuna mtu uliokatwa huko, akisha kuni zimekuja, kunaye ana hilo jukumu lake, na kuna mwingine naye pia atapika, sababu mama atakuja usiku, lazima tutakula. Kila mmoja aliganyiwa kazi kulingana na umri wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wale wengine, mfano kwa mamangu mkubwa, wao ni wako wasichana walikuwa ni wengi na vile vile wanaume ni wengi. Kwa hivyo kila mmoja kwa ile familia ambayo wote wako, jenda ya kike na kiume, kila mmoja ana shughuli yake. Unakuta kwamba kuna shughuli ya wasichana na kuna kazi ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inamaanisha kwamba kila mtu huwa na kazi yake. Na ni vizuri ukiwa ni member katika church, lazima ujue kazi yako. It is good to know your role, what you play in that church as a member. That is what we are talking about today. Know your role as a member. Don't just sit there. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiangalia katika maandiko unakuta kwamba Samuel anapokuja kumtia mafuta Daudi, na wote wanapita, ndugu zake Daudi wanapita mbele ya Samueli, na Samueli anamwambia Yese, hakuna aliyemtia Mungu anayempenda katika hawa. Na Samueli swali ambalo anamuuliza Yese, je, yuko mwingine? Na Yese anamwambia yuko mmoja ambaye anafuga kondoo. Yaani moja kwa moja kazi yake Daudi ilikuwa ni kufuga kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha kwamba alikuwa na kazi. Amen. Ukiangalia katika hii habari ya mwana mpotevu, katika habari ya mwana mpotevu unapata kwamba huyu mwana mpotevu yeye aliitisha urithi wake, akaenda nchi ya mbali, akaharibu katika uharibifu tu wa kawaida wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika zinaa akaharibu mali yake yote, urithi ule ambao aliopewa na baba. Sasa kile ambacho tunakiona ni kwamba anaporudi ndugu yake mkubwa alikuwa shambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Luka, hebu soma Luka 15 mstari wa 25. Hii yote mfano huu ni wa kuonyesha kwamba kila mtu ana jukumu lake. Amen. Na pia bali na kwamba kila mtu ana jukumu lake, na pia kila mtu anahusika katika kazi as a member. Mwambie jirani, kama member, jua kazi yako na uhusike katika kazi hiyo. Soma.
Luka 15:25 nasema, basi yule mwanamke mkubwa alikuwako shambani, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu.
Umesema 25. Kiambia 25 na 25 tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudia 25.
15:25 nasema, basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shambani, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wale wanasema kwamba yule mkubwa yeye alikuwa shambani, alipokuwa anarudi yule mdogo aliyekuwa amepotea alikuwa shambani. That means he was still getting involved. Bwana Yesu asifiwe sana. As a son, he got involved with the role as a family member. You must get involved. Amen? You must get involved as a family member. Sisi tunajiita Bethzatha family. As a Bethzatha family member, you must get involved. Not other things that we see of idle, idle people. Na mnisamehe kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Paulo naye kuna jambo ambalo anamwambia Timotheo katika 1 Timothy chapter 3 verse 15, if I'm not wrong.
Timotheo wa kwanza 3:15 inasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikikawia, huu ni ujumbe wa Paulo kwa mwanawe wa kiroho Timotheo. Basi mimi nikikawia, basi ujue jinsi ikupasavyo kuenenda katika nyumba. Underline the word ikupasavyo kuenenda. Leo NIV imetumia jina gani? Kuenenda. Mtumishi wa Mungu naona na NIV ile yake. Ba Mungu akupatie NIV nyingine. Mungu anaweza kukupa nyingine. Lakini NIV kwa maana unapenda hiyo. Naomba usome mstari wa 15.
Know how people ought to conduct themselves in God's household, which is the church of the living God, the pillar and foundation of the truth.
Bwana Yesu asifiwe sana. If I delay, you must know. Sema you must know how people should conduct themselves in the house of God. You must know. Inakupasa kujua. Ndio maana leo Bwana anataka tujue vile tupasavyo kuenenda katika nyumba ya Mungu, kwa sababu nyumba ya Mungu maandiko yamesema kwamba ni nguzo. Nguzo ya nini? Hebu maliza, nikukatiza.
Nasema, lakini nikikawia, upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mbali na kwamba ni nyumba ya Mungu, pia ni kanisa ya Mungu. Nguzo ya kweli na nini?
Foundation of the truth.
Nguzo na msingi, eh? Wakiswahili walikuwa nifahamie kama nasikia sauti yenyewe. Kanisa ni nguzo na ni msingi. Ni msingi wa nini? Wa kweli. Amen? Sio msingi tu. Tumeambiwa kwamba kwanza ni nyumba ya Mungu, tena ni kanisa. Kwa hivyo kanisa ni nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si katika Waefeso 4 inaongea kuhusu kwamba sisi si wapita njia tena wala si wageni. Sisi ni watu wa nyumba ya Mungu, si wageni wala wapita njia. Ndio maana lazima ujue jinsi kupasavyo kuenenda, kwa maana wewe si mgeni wala mpita njia. Mpita njia yeye mambo ya nyumbani huwezi kumuuliza, ama mgeni huwezi kumuuliza. Huwezi kumuuliza mbuzi zinafungwa wapi, mgeni. Bwana Yesu sana. Kama ndugu yangu hapa nikimuuliza saa hii aende akawashe generator utamtatiza. Amen. Ndiyo, yeye katika huduma ni mmoja wetu. Katika memba hapa Bethzatha Bombolulu, yes ni memba. Sijakutoa lakini nafikiri umenielewa.
Naelewa.
Bwana sana. Na wala mimi pia si memba katika unasema Igonyi.
Wongonyi.
Wagonyi.
Wongonyi.
Ah, ni jina kwani sasa?
Takufundisha mpaka ulifike.
Bwana Yesu asifiwe sana.
WO.
Mchunge nisije kasema Wanyonyi. Unajua siku hizi mimi ni Mbaluya. Chunge sana. Sije kasema. In fact inabidi mtupatie hilo jina. Wanyonyi. Hilo njelo tuondoe sasa. Mimi ni Wilson Wanyonyi. Ah, first born ya Mkoko. Wewe lako umelikataa. Yeye amelikataa lake, yeye anataka hata angependa nitaje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba mimi nikikawia kuna kitu ambacho lazima ukijue, jinsi vile itupasavyo kuenenda sisi. Lazima hilo lazima tufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufahamu. Si jambo lingine ambalo unakuta kwamba people are just coming to church and that's all. It is not enough to come to church and be a member. It is not enough. We have so much work to do. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why you must know your part and do it. Tumeanza kusema kwamba jua kazi yako na uhusike. You not just knowing, you must get involved. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jambo hili kwamba kama muumini lazima ujue jukumu lako ni muhimu sana. Remember, Jesus said that we have been called. In fact, anasema kwamba Sio nyinyi mlionichagua, mimi ndimi niliyowachagua. Hakuna mtu ambaye anachaguliwa pasipo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Roho wa Mungu yeye ni has an evidence. Yaani Roho wa Mungu yeye ndiye anaweka muhuri kwamba wewe umeitwa na Bwana. Kila mmoja wetu tumeitwa na Bwana. So this issue of just coming, na ni vizuri nimeanza kusema ni vizuri sana kuwa member. Register as a member. Amen.
Amina.
Make sure you become a member. When you join the local church, make sure you become a member. That identity. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inakutambulisha si katika masuala tu ya serikali na pia katika taratibu za kufanya kazi. Watu wengine unajua wanataka tu wawe ni member ni kwa sababu wanataka wapate faida fulani, si wao wawe ni faida. Nataka tubadilishe mtazamo huo. Sisi si hatujabaki kwa memba ili tupate faida, ni sisi tufaidishe kanisa la Bwana.
Amen.
Ukiwa na nia hiyo, hautaumia moyo kabisa katika maisha yako. Nimeshuhudia wengi, wapendwa wengi ambao waliondoka ama walijiondoa katika membership ya church kwa sababu ilipofika chance yao ya kuhudumiwa hawakuhudumiwa ama hawakuhudumiwa vile ipasavyo. Na hiyo ni mentality ya kwamba mimi ninapokuwa member, what will I gain?
Mm.
Hiyo lazima tuondoe. Ndio maana lazima tujue jinsi tupasavyo kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano huduma hii na Bethzatha Bombolulu tuna taratibu nyingi tu za kuhudumia watu, na ni vizuri kuhudumia watu.
Amen.
Amen. Ni vizuri kanisa kuwa na taratibu za kuhudumia watu, kwa sababu mwishowe hata unapokuwa jukumu lako ni ujua kwamba ni kuhudumia watu.
Amina.
I told you that last time that life is about solving problem. That is what is life. If you expect another definition of life, then that one being to solve problem. Kama wewe unaogopa shida na kutatua shida, basi dunia hii basi utakuwa na wakati mgumu sana. Lakini ukivaa jukumu la kusuluhisha shida, Bwana anipe nguvu. Kwa sababu sasa utapewaje nguvu? Kwani unapewa nguvu za kazi gani? Nguvu ukipewa siku zote huwa ni za kufanya kazi ama za kusaidia. Nguvu za kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo lazima uitishe neema, kwa maana neema ni enabling power ya kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo lazima tuelewane kwamba hakuna yule ambaye ameitwa ili akae bure tu ahudumiwe, na wala hakuna yule ambaye yeye amekuja ili akiwa na nia ya kupata faida. God does not work that way. It begins with planting, not sowing. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naona nilikata sauti. Pole. Nimesema kwamba hata mpanzi anaanza kwa kupanda. Amen.
Amina.
Si tuhusike sana na kupanda kwanza. Na Mungu anasema kwamba usichoke kutenda mema katika Galatia, kwa sababu katika wakati wake utavuna. Inaanza kwa kutochoka. Hebu soma ile andiko. Tumaini watu wanajua liko wapi. Mstari wa 9, 6, 9. Nani ni? Galatia 6:9. Think so.
Galatia 6.
9 inasema tena tusichoke katika kutenda mema,
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena tusichoke katika kutenda mema.
maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui kwa nini iliongeza tusipozimia. Unajua unaweza kutafsiri hiyo watu wakakasirikia. Kwa sababu ukisikia andiko linasema kwamba tusichoke kutenda mema kwa sababu wakati wake tutavuna. Alafu inaongezea tusipozimia. Wewe unafikiria wewe ukizimia utavuna? That is my interpretation. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inamaanisha kwamba you must offer yourself fully and be ready. Be ready for everything. Yaani changamoto zikija wewe hauachi kufanya. Ndio maana yake hauzimii. Na hapo na huyo ndiye ambaye ana qualify kubarikiwa kwa sababu hajazimia. Ni jambo gani ambalo umehusika nalo ama ni kazi ipi ambayo wewe unahusika nayo ina changamoto tele kiasi kwamba wewe sasa unachukia hiyo kazi? Bwana amesema kwamba usizimie. Sijui watu wamenisikia. Bwana amesema usizimie. Usizimie, utavuna. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Tusizimie kwa maana tutavuna. Hii kazi ya Bwana ina changamoto chungu nzima. That's how I have taught myself that this work and to involve yourself in the work of ministry, it involves a lot of trouble, a lot of affliction, na persecution indeed will also accompany the work. If you have not heard, I'm reminding you today. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ukijihusisha na kazi ya Bwana pia kupigwa utapigwa. The church in Nigeria is going through a lot right now. Northern Nigeria, it is going through not even trouble, persecution. The church is being persecuted as we talk. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliombea kanisa hilo. Kwa maana wachungaji, kuna mchungaji mmoja anaitwa Ezekiel, yeye amesimama kidete kutangaza Bwana hata kama kuna vitisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu muulize jirani, changamoto zikija huwa unafanyaje? Sana sana zikiwa zimesababishwa na mwenzako. Hata wacha kutoka nje, mwenzako ndiye amesababisha. Pengine amekemea akwambia, sasa wewe unaimba vipi? Uone unaharibu ki. Na sisi Wakristo kabisa, sisi Wakristo hatupendi kukosolewa kabisa.
Mm.
Ni kana kwamba tunasema kwamba unanikosoa kama nani wewe? Stori za kama nani wachana nazo. Mimi nimekuja kugundua kanisa ya Bwana inataka kufanya kazi katika perfection. Hautaki mwenzako akuulize, "Alo, ni hivyo kweli?" Wataka yani mwenzako ambie wewe stick on your line, then let me stick on my line. Doesn't matter what the result. Glory to be God. Nothing like glory to God. It must be done in perfection.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii historia ya kwamba tuwewe kidogo kidogo ukiambiwa kwamba unaharibu, ukiambiwa kwamba unatengeneza, unapandisha mori, nasikia watu unapandisha mori. Na wanaanza kusema ndugu umenikwaza. Umekwaza, wewe ndio unatukwaza, sio sisi. Unaimba vipi sasa? Wewe ndio unatukwaza.
Mm.
Si hata wewe utoe hapo boriti kwanza. Wewe sisi ndio tunakukwaza ama ni wewe? Siimbe vizuri uone kama.
Mimi nikasema, wakasema na wewe unatukwaza. Mimi nimekuja kusema kwamba na ujue vile upasavyo kuenenda. Kama Bwana amekanyaga hapo, mimi nimesoma 1 Timothy chapter 3 verse 15. Jua vile upasavyo kuenenda. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nilikuwa nasema kwamba kuna shida ambayo iko katika kanisa, kwamba watu wanakuja wakitaka kupata faida, lakini hawataki kwanza kujukumika. Faida ina, niseme kwa kinywa pana, faida inakuja unapokuwa umejukumika. Baraka zinakuja baadaye. Si nimesema, si maandiko yamesema vizuri sana, usipozimia, yaani umehusika. Unajua maana kuzimia? Yaani umechakaa, kama vile maandiko yanasema. Yaani umechakaa, umejitoa. Kwa maana Bwana amesema kwamba wakati mmoja Bwana alikuwa anatufundisha jinsi ya kwamba ya kujitoa na kujikana na kubeba msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Luka Yesu anasema hivi. Kwanza anaanza kusema kwamba mtu asipojikana na kuchukua msalaba wake kunifuata kila siku hawezi kuwa malizia. Hawezi kwa nini? Mwanafunzi wangu. You don't like that one, eh? So I told you first in the beginning that how the ministry is all about. Ministry is all about persecution. And Jesus has set the way it is. Ama ametueleza vile ilivyo. Wewe fikiria mambo ya kwamba unajikana mwenyewe. Najikana mwenyewe kwanza, alafu najitwika mzigo. Msalaba wako ambao tunafundishwa leo, lazima kila mmoja wetu ajukumike. Unachukua msalaba wako. Msalaba wako ni ishara ya kwamba responsibility as a member. Unachukua tena, sema kwamba kila siku, not Sunday only. Tunakuwa tunaangalia kwamba gift outside the church. Amen. Gift outside the church. Kila siku unachukua msalaba wako na kumfuata. Hapo, that's the qualification of being the disciple. Hakuna njia nyingine. How to qualify to be a disciple of Jesus is you take your cross every day and follow him. Amen. Alafu tunasoma mahali nyingine nasema kwamba eti yule ambaye atakaye kuokoa nafsi yake ataipoteza. Lakini yule ambaye atakaye kuipoteza, anayetaka sasa kuipoteza, yeye ndiye ataipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tuingie katika the rule number one. The rule number one ambayo kila mmoja anajua, and that is attending church meetings. Inaonekana kama si jukumu, eh? Rule number one is attending church meeting. As a born again Christian, you must gather. Hata Yesu alisema kwamba wawili watatu wanapokusanyika kwa jina langu, mimi niko pamoja na wao. When we meet, for God's sake, He is present. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, what happened when we meet? What happened when we meet? Kuna maombi yanafanyika, kuna kumega mkate, kuna mafundisho ya kimtume, na kuna jambo lingine lipi kulingana na Matendo ya Mitume 2:42?
Na maombi, eh? Nimesema ipi na ipi? Hesabu kanisa. Kanisa kwa pamoja. Kuna majukumu ambayo yako pale watu wanapokusanyika. Katika Matendo ya Mitume 2:42. Ehe, maombi. Endelea dadangu. Ni dadangu anataka sana ni kusema maombi, kumega mkate, good. Mama Karaja, simsaidie jirani. Si umekuwa umeambiwa wewe jirani mwema. Ama jirani mwema niko nyumbani, si hapa. Imesema aje? Hebu soma hiyo 42 of Act 2.
Matendo ya Mitume 2:42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume,
Fundisho la mitume. Tunapokutana, jambo la kwanza utakutana nalo na kila kanisa ama kila mkutano ambao Yesu yuko, jambo la kwanza litafanyika ni mafundisho ya kimitume,
katika ushirika na katika kumega
ushirika pia, sawa,
mkate, na katika kusali.
kumega mkate na katika kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya ndio mambo manne tunapokutana, kwa sababu tumesema kwamba jukumu la kwanza la memba ni kuhudhuria mikutano, kuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Waebrania inasema kwamba Waebrania 10, ngoja nikupe mstari. Kama unakumbuka mstari, naomba unisaidie. 24 na 25. Yes, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Waebrania 10:24 inasema, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na katika kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maandiko yanasema kwamba tusiache kukusanyika kama vile, yani kwa wengine ni desturi. Yaani wao wameokoka lakini wameacha kukusanyika. Sasa jiulize swali. Ushirika utafanyika lini? Maombi yatafanyika saa ngapi? Mafundisho ya kimtume yatafundishwa saa ngapi? Na pia kumega mkate kutafanywa saa ngapi? Kwa sababu hiyo ndio jambo moja sababu ya sisi kukutana. Hayo ndio mambo manne yanayotuleta pamoja. Kwanza. Amen. Lakini watu wengine wameacha, na Bwana amesema kwamba tusio kama wengine, tusiache kukusanyika kama vile ilivyo desturi ya wengine. Na tuangalie, kwa maana siku ya Bwana inakaribia. Bwana anatuonya, kwa maana siku yake kuja inakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu endelea 44 na 46. Soma 44.
Matendo ya Mitume.
Hiyo hiyo tu.
Matendo ya Mitume 2:44 inasema, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tumeona kwamba attending church meeting is an important job for a church member. Na tumeona yale ambayo yanafanyika watu wanapokusanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotamatisha katika jukumu hilo la kwanza, kuna ili jambo linaloitwa fulfilling the one another command. Yaani Agano Jipya limejaa amri ya sisi kwa sisi. Amen. Hatutaenda moja kwa moja, lakini nataka niwapatie baadhi. Kwa mfano katika Yohana, hebu tusome hiyo 13:34.
Yohana 13:34 inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Aha. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Amri mpya anawapatia kama vile
Nasema kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
nanyi mpendane vivyo hivyo. Amri ya sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunapokusanyika lazima tutimize pia amri ya sisi kwa sisi. Na there are several. Bwana Yesu asifiwe sana. There are several of them. Haleluya. Hata kusoma katika James anasema kwamba na tusameane sisi kwa sisi. Mahali pengine anasema kwamba na tujengane sisi kwa sisi, katika Wagalatia 5. Soma Wagalatia 5. Si Wagalatia 5 hiyo. Na mstari hapo unasema kwamba tubebeane mizigo sisi kwa sisi. Tafuta hiyo mstari. Hebu soma kwanza verse 13. Nafikiri ni verse 13 kweli. Soma hiyo Wagalatia 5:13.
Galatia 5:13 inasema, maana ninyi ndugu, mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo.
Tumikianeni kwa upendo. Mstari wa pili.
Endelea kusema, maana torati yote
6 6 6 2.
6:2 inasema, mchukuliane mizigo na
Ni hiyo. Hiyo nilikuwa nataja kwanza.
nasema,
Mchukuliane. Soma.
mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mchukuliane mizigo ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kuongezea nyingine pia kuna honor one another katika Romans chapter 12 verse 16. Sasa naomba watu waandike, tutasoma yote. Kuna hiyo edify one another, Colossians chapter 3 verse 16. Nilisoma ile, tuliandika ile John 13:34, we love one another. Eh? Accept one another, Romans 15 verse 7. Agree with one another, 1 Corinthians chapter 1 verse 10. Nenda haraka sana. Na mseme. Na nyinyi ni wazuri. Mpaka mimi ndio nime notice. Sasa tuko wapi? Uko wapi dadangu? Maka gift tuko wapi? Umebaki wapi? Eh? Ati? Romans 15 verse 7. Accept one another. Eh? Kila mtu amefika hapo. Accept one another, Romans 15 verse 7. Agree with one another, 1 Corinthians 1 verse 10. Serve one another in love, Galatians 5 verse 13. Alafu hiyo tumesoma sasa hivi pia with one another burden 6, Galatians 6 verse 2. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Fulfilling one another's command. Hiyo ni mtu yule ambaye amechukua nafasi katika kukusanyika.
Yaani tunapokusanyika lazima tujue kwamba kuna jambo ambalo lazima tutimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukutani tu kama vile maandiko yanasema, hatukutani tu. Tumeona kwamba tunapokutana kuna jambo linafanyika. Kuna kumega mkate, nikirudia, kuna kufundishwa, kuna mafundisho ya kimitume, kuna ushirika unaendelea pale. Jambo la nne, kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau haraka, hata kabla sijatoka kwenye madhabahu. Yaani umesahau tayari. Na pia hiyo sasa, fulfilling one another command. Amen. Dadangu unakumbuka gani? Acha nimsikie dadangu. Katika fulfilling one another command unakumbuka ipi? Kuna hiyo kubebeana mizigo hiyo ambayo tumemaliza nayo, carrying one another's burden in Galatians chapter 6 verse 2, na ile nyingine John 13:4-34. Kila mmoja lazima ashike moja. John 13:34 sema kwamba Yesu anaamrisha ya kwamba tupendane sisi kwa sisi, sisi kwa sisi. Fulfill that command. It is very important. Ukiangalia zote zile, edifying one another, carrying one another's burden, it is showing love. Amen? That is showing love. Kama sasa hii nashukuru Mungu sana kwa ajili mlibeba mzigo wetu kama familia. Tulimpoteza baba yetu juzi, na kanisa hakika hiyo the command of one another, fulfilling one another command, hakika ni muhimu sana, na nasema Mungu awabariki sana. Amen. Jipigie makofi kwa ajili ya hiyo. Wacha ni introduce role number 2 ambayo is use of gift. Bwana Yesu asifiwe sana. Role number 2, use of gift. Na ni vizuri kuzijua. Katika 1 Corinthians chapter 12 utakuta kwamba there are three categories. Kuna makundi matatu yako pale ya vipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. There is this gift ambayo imejumuishwa katika word of wisdom, not one of wisdom, one of wisdom ni moja ya kipawa. Nasema kwamba the gift of revelation. Is the gift of revelation ndio zinaitwa knowing. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni tatu pia. Na moja ya hizo zote unazipata katika hiyo 1 Corinthians chapter 12. Napatia tu summary. Moja ya hizo katika the gift of revelation ni word of wisdom, that is applying divine wisdom in practical situations. Amen. Alafu pia katika hiyo hiyo kuna word of knowledge, this is understanding and applying spiritual truth and fact. Alafu kuna number 3 katika hiyo the gift of revelation, discernment of spirit, that is distinguishing between truth and error or good and evil spirit. Hilo ngapi wanaandika kwa sababu mimi niko mbio tu. Mama gift umeshika hizo? Umesikia ya pili. Katika hizo gift of revelation number 2, eh? Discerning of spirit. No, the word of knowledge, sorry. Number 2 ni word of knowledge, ambayo nimesema kwamba hii ni is understanding and applying spiritual truth and fact. Kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu number 3 nimesema discerning of spirit, which is distinguishing between truth and error or good and evil spirit. Kwa pamoja. Alafu kuna hiyo grupu nyingine inaitwa gift of power. Hii ni mambo ya kuhusika, mambo ambayo ni inahusika na utendakazi, the gift of power. Na the gift of power, moja ya hizo ni faith, an extraordinary measure of trust in God. Pamoja. Alafu katika hiyo hiyo pia kuna the gift of healing. Ukiponya, si kuna nguvu katika za kuponya na zinadhihirika. Umepotea nyota. Tatuma hizi gift tutatumia kwa group. Taangalia huko. Acheni kuandika tu. Taandika baadaye. Time is not with me. Sorry for that.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niwacha niende mbio tu nimalize kueleza kwa sababu tu ziko tu katika hiyo chapter 12. Nimesema kwamba category number 2 ni the gift of power. Na nimesema kwamba moja ni faith, nyingine ni gift of healing, nyingine ni working of miracles. Alafu kuna ya tatu, group ya tatu ni gift of utterance, speaking. Ndio maana unabii unahusika hapo, kuna mambo ya kunena kwa ndimi na kuna mambo ya kutafsiri ndimi. Unajua hapo kuna tofauti, kipawa cha kutafsiri na kipawa cha kunena na ndimi. Amen. Zinahusiana na kuzungumza. Haleluya.
Amen.
Na prophecy is declaring God's message, which can include foretelling or forthtelling. Amen.
Amina.
Yaani unabii unahusiana na mambo yaliyo nyuma ama yanayokuja. Kwa pamoja kanisa.
Amen.
Sasa hiyo pia ndio jukumu lingine la kanisa, kujua jinsi ya kutumia kipawa chako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kesho naomba nipike kuanzia hapo, alafu nitawapatia hizo zingine mbili, alafu tutakuwa tumefunga mafundisho yetu yale ambayo Bwana anataka tujue.
Amina.
Tusimame wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua Bwana anazungumza na wewe kama muumini,